Nilipoingia hapa kwa mara ya kwanza siku ya Alhamisi, nilijua hapa pana nguvu za Mungu.
Ehe. Ndio. Ulijua kabisa ulipoingia tu.
Nilijua.
Ehe.
Nishaombewa mara nyingi sana na nimeokoka, lakini sikuwahi kupokea uponyaji kabisa.
Okay. Ndio. Na ulikuwa unaombewaga.
Nilikuwa niombewaga.
Ndio.
Nimekuwa nikiumwa kichwa kwa miaka kama 40 sasa.
40. Mzee.
Kabisa.
40. Ehe.
Lakini kwa mara ya kwanza baada ya kunywa yale maji ya birika, nilikuwa silali hata siku hii bila vidonge vya usingizi.
Ndio. Oh.
Niliweza kulala kwa mara ya kwanza bila. Sio hivyo tu,
Yaani siku hiyo hujameza alafu maji ya birika na ukalala.
usingizi wa ajabu.
Hey. Ndio, sio hivyo tu.
Sio hicho tu, nilikuwa na sukari ikinitesa sana, na mashine najitoboa kila wakati,
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Una mashine ile ya kujitoboa toboa mwenyewe.
hata sasa hivi iko hapa.
Hebu leta mashine.
Mama leta,
Leta mama mashine, kimbia. Changamka. Leo watu ambao wana sukari pressure hapa hapa kitaondoka dakika hizi hizi. Kimbiza, kimbiza.
ngoja nimsaidie nani pamba za kufuta huyu.
Usiogope, leta yote na hiyo pamba na hiyo mashine na hizo vidonge. Leta mwanaume wa Yesu, maana leo ndio mwisho. Hawatakutesa tena. Miaka 40. La kaparagosoi. Hii hapa.
Sukari yangu iko sawa
Ya, ngoja.
kwa sababu nimekunywa chai asubuhi
Leo. Ehe.
ya sukari.
Ehe, hiyo ni nini hiyo?
Hii ni mashine ya kupima.
Hii ni mashine ya kupima. Ehe.
Tajitoboa hapa
Unajitoboa na nini?
na pini moja.
Unapima hapa? Ndio hii. Okay.
Alafu nimekuja hapa nimekunywa Coca-Cola.
Chai ya asubuhi ulipata? Chai ya asubuhi ulipata? Chai ya sukari.
Ndio.
Msaidie yako kama mashine kake.
Kwa hiyo
Ehe, unatoboa, unataka kutoboa tena eh? Unataka kutoboa eh?
ulitaka nitoboe, ulitaka
Tunataka nitupime hiyo pressure yako ambayo unasema sukari sijui nini? Hamna.
hiyo sukari?
Anaipima. Ehe. Wewe ni daktari nini?
Hapana, ila ugonjwa umenifanya nikawa daktari.
Eh. Ugonjwa unafanya kwa daktari. Jamani, unajua unapitia mapito mengine mpaka angalia huyu baba anachofanya. Angalia sasa ametoboa eh. Angalia sasa, angalia anapopima sasa. Jesus. Acha apone mzee wa watu. Ndio hiyo sasa anaweka kwenye mashine hapa. Angalia.
Nasubiri hapo kidogo.
Ehe. Ehe, hiyo. Sawa. Anapima, ana vifaa vyake.
Hii sukari kwa hii Coca-Cola niliyokunywa 11 ni kawaida kabisa.
11 sukari.
Kwa sababu huko nyuma ingekuwa iko 22, 25.
Hey. Sukari yako 22, 23 na kuendelea.
Kwa vitendo nilivyofanya vya kunywa chai ya sukari moja kwa moja.
Lazima ingeenda moja kwa moja. Ai. Ehe.
Sio hivyo tu, nilikuwa na ndugu yangu
Ndiyo ndugu yako
ambaye alileta hapa, anaitwa Peter.
Peter. Peter jamani nipungie naomba. Oh, huyu hapa. Hallelujah. Ndio, huyo ndio alikuleta. Ndio.
Akamleta na mchungaji mtumishi wa Mungu mmoja ambaye naye sukari ilimvimbisha miguu, na tulimpokea tukampa mahali pa tukashirikiana na dada zake kupata mahali ambapo atakaa wakati anakuja kwa nabii.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Na mimi niliendelea kumpima sukari.
Yuko wapi huyo mchungaji? Mchungaji samahani. Please. Naomba. Njoo pastor. Njoo pastor.
Kwa hiyo nilishuhudia naye akipona sukari.
Yeye? Ah, ngoja bana na wewe mzee usinichanganye sana.
Amen.
Tena tukafanya makosa. Mimi nikaacha dawa mara moja, ila yeye nikaendelea kumpa dawa.
Wewe ukamwonea huruma ukasema ngoja nimpe dawa.
Kumbe mtumishi wa Mungu alishapona, ile dawa karibu imuue.
Hebu ngoja. Kwa hiyo huyu nasema naye amepona.
Amepona.
Kwani sukari yake ilikuwa ngapi? Hiyo pressure yake, sukari yake.
Sukari yake ilikuwa iko juu sana.
Ilikuwa asema.
Kwa kweli ilikuwa inafikia mpaka 20.
Lakini kwa sasa wewe hujapima.
Nimepima hata asubuhi.
Leo
baada ya kunywa Coca-Cola wameniweka kwenye hoteli nzuri sana Miami.
Uko kwenye hoteli ya Miami. Nataka na ukae kwanza pale, nitakuja hapo nitembelee
Nakula kila kitu.
Unakula kila kitu sasa hivi?
Kila kitu.
Na ukapima asubuhi, ulipopima ikoje?
Ilikuwa 8 kawaida.
Hebu sema hivyo. Hey! Pastor, ulipima ikawa 8?
Leo asubuhi. Baada ya kula hotelini Miami unakula mpaka unamwaga mayai, soseji, kila kitu, sukari, nikanywa na kahawa, nikala kila kitu na Coca-Cola. Ingine ninayo pia hii.
Hii hapa nakuja kunywa taratibu. Haleluya.
Jana juzi alimeza dawa. Na jana asubuhi alimeza dawa.
Ndio.
Sukari ikaendelea kuwa chini sana mpaka tukaogopa.
Ndio.
Ikawa 2. Ikifika 1 unakufa.
Ndio.
Karibu afya. Jana tukamuuliza daktari mmoja wa conference ambaye anasali hapa. Atupe ushauri.
Ndio.
Kumbe nimepona, lakini nakunywa dawa.
Akasema amepona.
Kwa hiyo umepona alafu unaogopa, unaendelea kunywa dawa ambayo itakufanya inakushusha tena kwa sababu umeshapona, kwa hiyo unajiangamiza mwenyewe.
Shusha mpaka 2.
Kwa hiyo jana hakula dawa. Jana ulikula dawa?
Sikula na leo sijala.
Na leo hajala. Kwa hiyo hata jana asubuhi bado ikaendelea kuwa 3. Nikamwambia endelea kunywa Coca-Cola.
Kunywa tu soda. Yaani anakuambia ukila ugali utavimbiwa. Alafu sisi tunakwambia ukila ugali ndio unaendelea kukaa sawa sawa. Hey!
Kwa hiyo jana tukanywa kahawa, tuliambia watu wenye pressure watapata nini?
Ndio.
Pressure itapanda sana. Ikapanda lakini hatuisikii. Tulipopima tukaona iko juu, mbona kuna upako ambao unatufanya sisi hatuisikii pressure.
Ndio.
Tukasema ngoja tukule dawa. Tukala dawa kidogo. Pressure sasa iko vizuri, hatuli dawa tena, pressure inaendelea vizuri.
Leo asubuhi ilikuwa 73. Nilikuwa na mashine hapa.
Una mashine na wewe?
Ni kawaida kabisa.
Iko kawaida.
Hivi hii mashine mnapewa mnaifanyaje nyinyi? Hiyo mashine yake inafanana na hii ya kwako?
Tofauti kidogo.
Anaweka tu hapa inasoma yenyewe.
Inasoma. Kwa hiyo imekuwa 73, imekuwa chini ya kawaida.
Yaani imeenda chini moja kwa moja.
Mimi sikula tena dawa kabisa ya sukari hapa.
Wananifurahisha, wanasema wanatembea bana na Coca-Cola, wanasema itanitambua. Itanielewa.
Amen. Kwa hiyo hapa kumebakia nani kimoja au viwili vya kupima mbele ya daktari.
Ndio.
Tutaenda kuhakikisha mbele ya daktari.
Mbele ya daktari, nendeni mkahakikishe kabisa sasa yani vipimo vya wamekuwa mbegu ya kwako.
Hii ya pressure.
Hii ni ya nani hii?
Ya pressure ya huyu.
Ya kwangu ya pressure.
Hii ni ya kwako ya pressure. Kwa hiyo inaunganishwa.
Sasa hivi tu.
Unaunganishaje?
Hebu check pressure yake.
Ngoja. Tena hawa ni watumishi wa Mungu, shetani anataka kuwachezea chezea na mavitu vyake. Hairuhusiwi hiyo kitu. My God. Kunawa mikono. Maajabu. Wewe ambaye ni HIV umepona.
I receive.
HIV umepona.
Napokea.
HIV umepona.
Napokea.
Uvimbe hakuna tena.
Napokea.
Uvimbe umeyayuka.
Napokea.
Lepra kapoti.
Napokea.
Naona huyu baba pastor mchungaji ana mashine yake, kwa hiyo anaangalia, naona inahesabu. Ehe. Yaani wao wana vitu vyao ambao wanapima. Kwa hiyo anapotembea anapima. Nini kipo anapima.
179. Mbona normal?
Noma tu. 179 kwa 9.
Naona sasa 70 na kawaida moja kwa moja.
Ni kawaida tu.
Hii hapa.
Amen.
Toa. Toa mashine yao, weka kwenye box. Pressure, sukari. Mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Basi namaliza.
Malizia babangu.
Sio hivyo tu, katika dawa mbili za usingizi, moja kwa kawaida ukiiacha siku moja utapata hali kama ya kifafa, utapata hali kama homa, utapata kichefuchefu mpaka siku 21 ziishe ukiteseka, kama utaacha ghafla.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Oh. Kama utaacha ghafla.
Mimi niliacha ghafla na haijanifanya kama wewe.
Wewe uliacha ghafla. Hakuna mawenge yoyote. Ubarikiwe sana. Wasalimie, wasalimie.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kwa kweli napenda kumshukuru mtumishi Pallangyo.
Pallangyo iko wapi jamani? Pallangyo mtoto.
Yeye ndio aliwaambia dada zangu nije huku kwa sababu nilikuwa nangojea kufa tu.
Oh, ndio.
Kwa hiyo kila kitu kwenye mwili kilikuwa kimesimama, na mimi ni mchungaji naombea watu, nikawa napata shida sana.
Ndio. Oh. Wewe ni pastor na unaombea watu wanapona.
Sasa Pallangyo akawaambia dada zangu, hebu tumlete hapa.
Ndio.
Wakasema atakaaje na ni mchungaji amezoea kukaa nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Wakasema, wakaamua sasa waniweke Miami.
Kwenye hoteli.
Nzuri ya ajabu kabisa.
Mungu awabariki sana Pallangyo. Huo moyo Mungu akuongezee zaidi sana.
Mahali nimekaa, wameniambia utakaa hapo mpaka upone.
Ndio.
Amen.
Najua ukiwa baba wa kiroho watoto wanaona huruma.
Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu pia mchungaji hapa.
Ndio.
Mungu ambariki, ampe hekima, amuongezee.
Napokea.
Mungu akubariki kabisa.
Napokea.
Unasaidia watu wengi na hii ni kazi ya Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu akubariki, akuinue.
Amen. Napokea.
Nikifika huko nitawaambia watu wangu kwamba kweli kuna mchungaji kijana ambaye anafanya kazi ya
Hallelujah. Hallelujah. Napokea apokee. Huo baba kichungaji.
La mwisho nilikuwa pia naumwa na mimi kama Joseph kwenye mgongo, kama diski zimelika.
Ndio huku. Ndio.
Na kila siku nakula dawa. Kwa ujumla nilikuwa kwa siku moja nakula dawa aina 8.
Kwa siku moja.
Kwa hiyo hata figo zilikuwa hatarini kufa.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana sana Mungu aliyenileta hapa kupitia mtumishi wa Mungu huyu na ndugu Pallangyo rafiki yangu aliniambia siku nyingi habari zako, lakini watu wamewafanya manabii watu wa mazoea, kwa hiyo sikuchukua hatua haraka, lakini Mungu alikuwa na makusudi maalum kwa ajili yako.
Mchungaji Peter Pallangyo. Ndio. Ndio. Sawa, ni sawa. Ndio, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nakuombea Mungu katika huduma yako, naombea washirika hawa, kila mmoja akalete wandugu
Ndio. Ndio. Napokea.
walete wandugu wawili watatu, kwa sababu wafunga watu sana.
Ndio, watatu watatu. Oh.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Hata watu wanasema, watu wanahubiri ya kufungua watu na mafanikio. Ni kweli, kwa sababu Afrika kilichowafunga ni nguvu za giza.
Ndio. Ndio, ndio.
Mtu hawezi kufanikiwa kabisa kama ana nguvu za giza.
Hawezi.
Bwana akubariki sana.
Asante sana.
Amen. Ubarikiwe.
Asante sana. Asante sana. Muulize jirani yako, nini kinakutesa? Nini kinakutesa?
Nini kina